Asante, naitwa Mathayo Ndamahizi Bigera. Nina mke mmoja na watoto 7. Mungu amenibariki. Mchungaji wa kanisa ya Holy Spirit Fire Church hapa Uganda. Leta shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa asubuhi njema huku kwetu Afrika, Uganda. Tukimtukuza Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda sote kwa ujumla, family yote pamoja na kanisa pamoja na majirani. Naamini huko Ulaya, Amerika, Australia mko salama. Na pamoja na hiyo, niko hapa kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu na ili tupate kuzifanya kazi za Mwenyezi Mungu. Mbele ya yote, acha tuombe Mungu, na tukimaliza kuomba tutasoma maneno ya Mungu na tuambie mada ama topic. Lakini tuombe Mungu kwanza. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, kimbilio la vizazi, tunatanguliza na shukurani kutulinda na kutuamsha, kuona usiku umetulinda. Tulilala kama wafu, lakini kwa ile neema. Ndipo mwimbaji akaimba akasema ya kwamba neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya ajabu. Nguvu zako, baraka zako tele, nuru ya Yesu Kristo na ile bendera ya ushindi na ile neema kubwa umetutendea Baba we. Neema ya Goligota ni kama bahari kubwa we, neema tele na ya milele, neema ya ajabu. Neno lako lifanye kazi, neno lako liponye, neno lako liinue, neno lako lifanye ishara. Tunaamini unakwenda fanya ishara, unakwenda kuponya na kutupa hekima katika neno, na ili nguvu zako na baraka tele zionekane. Paulo anasema sio mimi nitahubiri, sio mimi ninaimba, bali ni wewe Kristo ndani yangu. Nakushukuru kwa sababu utatangulia na sisi tunakufuata mjina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Basi tunakwenda kusoma maneno ya Mungu. Topic tunayo ambayo mbingu zimenituma kwenu inasema hivi: byenye biko muweye bifufule byenye bilikufaka. Ninaamini utabarikiwa kwa sababu na mimi neno limenibariki. Vitu vyenye biko muweye bifufule vyenye bilikufaka. Nikimaliza nitaimba kidogo, alafu ndipo ninaingia kwa neno. Hiyo ndiyo maisha yangu, nimebarikiwa na Mungu. Napoimba nasikia uwepo unashuka namna nyingine mpya. Basi tusome kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 4 na ile haya yake ya 33. Wanaozoea Swahili yetu ya Kongo, sura yake ya 4 na mlango wa 33 na 3 na 3 na 4. 4 33 na 34. Asante sana. Tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema akaingia ndani akajifungia yeye na yule mtoto, akamuomba Bwana. 34 nasema kisha akapanda Kitandani akalala juu ya yule mtoto, mdomo wake juu ya mdomo wa mtoto, macho yake juu ya macho ya mtoto, mikono yake juu ya mikono ya mtoto. Naye alipojinyosha juu yake, mwili wa mtoto ukapata joto. 25. Elisha akajiondoa juu yake na kuanza kutembea tembea ndani ya chumba, kisha akarudi tena kitandani na kujinyosha tena juu ya mtoto. Mara nyingine mtoto akapiga chafya mara 7, akafungua macho yake. Amen.
Amen.
Kuna vitu vitafungua macho leo. Acha basi tusome Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ya 20 na ile haya yake ya 9 ama mlango wa 9. Matendo ya Mitume 20 na ule mlango wake wa 9, Biblia inasema kijana mmoja jina lake Etiko alikuwa amekaa dirishani wakati Paulo alipokuwa akihubiri. Kwa muda mrefu alipatwa na usingizi mzito, akaanguka kutoka ghorofani ya 3, wakamuinua akiwa amekufa. 10. Paulo akashuka chini akajitupa juu yake na kumkumbatia, akasema, msishituke, uzima wake bado umo ndani yake. Amen.
Amen.
Nawapa karibu ili tupate kuingia katika neno la Mungu, lakini nimewaambia kama nitaimba kidogo, na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za kwaya Gondera, kwa lugha nyingine Kisirimba, lakini nitaimba kwanza ka okovu, baada nyimbo zitakuja baadaye. Neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha, neema ya Goligota ni kama bahari kuu, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Mbinguni nitakapofika, yo furaha itakuwa kuimba juu ya neema milele milele. Vyenye viko muwe. Karibu kwa neno vyenye viko muwe. Hakuna mtu vila vitu vyenye viko ndani yake. Mimi siwezi kujua vyenye viko muwe, na mie ninajua vyenye viko muwe. Lakini ujumbe wa leo, bila vyenye viko muwe, kama biko na nguvu, kama biko na usiliano na Mungu, kama biko na network na Mungu, ninaamini kwa ajili ya neno la Mungu vitafufua vyenye vilikufa. Na kama vilikufaka na haviwezi kufufula.
Vyenye vilikufaka. Ina maana maiti haiwezi kufufula ingine maiti. Sasa mtu akiwa hai ndiye anapewa nguvu za kufufula vyenye vilikufaka. Kumbe tangazo kabla sijaendelea, vyenye viko muwe bifufule vyenye vilikufaka. Ninataka niongee kwa ajili ya watu watatu. Mtu wa kwanza ni Eliya, mtu wa pili ni Elisa, mtu wa tatu ni mama wa Shunemi. Wale watu wamenibariki sana na wao wakubariki, na najua wamebarikiwa, lakini namna Mungu amenifunulia nikuletea ujumbe huyu. Usitoke tu mtopic ama mumada ama mteme. Neno nasema byenye biko muwei. Haleluya! Byenye biko muwei bifufule vyenye vilikufaka. Ya inawezekana kunyumba kwenu ukiangalia mpase huko vyenye vilikufaka mema hii presa ya leo kuko vingine vilisha kufa, mefitire ya kesho visiendelee kufa kwa sababu ya kesho au ya yu me vyenye unayua leo na vyenye vilishakapita. Jameni, na kuomba sana, we njo leader wa kufufua vyenye vilikufaka. Eliya, wataalamu wanasema kama ni nabii wa visirani, nabii wa hukumu, nabii wa ghadhabu. Sasa wako tofauti na Elisa. Huyu Elisa ni mwanafunzi wa Eliya. Haijalishi mtu awe baba yako akuwe na visirani, mtu awe baba yako akuwe na ghadhabu, mtu awe baba yako akuwe mtu wa hukumu, lakini wewe utakapotoka ndani ya baba, na maana ukijua namna utatembea na yeye, kuko kitu kingine Mungu atafanya, kwa sababu wewe yawezekana kwa mrefu, me baba ni mfupi. Ina maana katika familia yenu kuna warefu ama wa mjomba na wengine, ndipo unakamata huko. Sababu ya nini niseme hivyo? Utasikia kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba alipokuwa nabii wa ghadhabu, wa visirani, wa hukumu, aliyekuwa mwanafunzi wake Elisa, wataalamu wanasema aliitwa nabii wa upendo, nabii wa huruma, nabii wa faraja. Utofauti upo. Neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya mingi, neema ya ajabu. Biblia inasema ya kwamba kusudi Elisa apate kenye atapata, ina maana alikuwa na vitu vingine alikuwa navyo. Maisha yake, wataalamu wanasema ya kwamba alikuwa mfugaji, mlimaji, lakini hata kama alikuwa katika area ya kwao akamwona mtu, sikutabahatika kumpata mtu ambaye ana vitu na vile vitu hauna navyo, itakubidi ufanye gharama na uache vitu vimoya ili upokee vitu. Hauwezi kuwa daktari kama haukuacha kukaa nyumbani. Ina maana utapiga hatua ili uende kwenye shule. Utakapofika kwa mtu, ndipo sasa mbingu zitakubariki. Huyo mtu atakufundisha, ataitwa mwalimu. Sasa baada ya hapo utatoka kwa level moja unaingia kwa level nyingine, primary, secondary, university, unaendelea. Lakini hauwezi kupata vitu vyenye hauko navyo bila kupata mtu. Sasa bahatika upate mtu atakupatia vitu. Wamitume kusudi waganye na wakuwa na paro ni kwa sababu walipataka mtu. Misri kusudi ipone ilipataka mtu. Sasa Joseph alipofika vyenye hawakukuwa navyo, Joseph alipofika, kwa sababu alikuwa mtu mwenye kuwa na vitu. Sikia, usizoee kutembea na mtu mwenye hana vitu. Sasa anaweza kuwa ana vitu, lakini vile vitu havina maana kwako. Ukiona vile vitu havina maana kwako, bora uende asubuhi, usichunge jioni, kwa sababu ukisubiri jioni. Kuna mwimbaji wa Kifulero akasema, katubabwire kuti kamuyemere, katubabwire ko Watabaoe katutetese kinyoma limutukunda tutangadetese kinyoma ugatushomba tushombengana abandu bomugoroba kera bagora. Haleluya. Ukisubiri jioni, jioni na mambo yake. Jioni najuwaka watu wataalamu ambao wana kitu. Wanafunzi hawakufunuliwa jioni, lakini Yesu ilipokuwa jioni akaambia wanafunzi, na tuvuke ngapo. Mtu wa kujua jioni ni mtu mwenye ana vitu vinyetoka mbinguni. Yesu akawaambia wanafunzi tuvuke ngambo. Ilikuwa mida ya jioni, sababu Yesu ndiye anajua jioni ni nini. Sasa ukisubiri kutembea na mtu ambaye hana kitu kenye kitakubariki, jioni yako itakuwa vibaya. Kumbuka, mtu mwenye anajua jioni, hata na Mungu naye alikuwa akimtembelea mwanadamu katika bustani jioni. Sasa una maana ukitembea na mtu mwenye najua kategori za jioni, kapasite za jioni, vyenye viko myeye atakuambukiza. Lakini ukikosa kujua habari za mtu ana nini, faida gani utatosha kwake, utaharibika mapema. Na kuletea tangazo kabla sijaendelea, na nikuambia utajiri nimekuletea, mbingu zimenituma kwako, sina habari zingine. Vyenye viko muwe vitafufule vyenye vilikufaka. Me ni mtu gani ulifuata na ni mtu gani mko naye? Sikia bahati ya Elisa, kusudi apate vitu, kuna vyenye aliachaka. Sikia, Israeli Mungu wangeongea nabo bangali Misri, iliwabidi watoke wapi? Watoke Misri. Na Misri si sifa zingine, ni mdunia. Siku utatoka muzambi, utakutana na mtu atakukutanisha na watu. Hakuna mtu bila watu na hakuna mtu bila mtu. Siku moja mavuno yataisha kabisa baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku ya mwisho, na hutasikia Injili. Hey! Hata kusa nyagano kwa furaha karani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki takuwa nasikia mambo yanabadilika. Takikopela bana ogesikisa. Akaacha ng'ombe, akamwaga baba na mama, akaaga marafiki zake. Sikia, hauwezi kubarikiwa na ungali na marafiki mabaya. Ukiwa na rafiki mbaya ni sumu zaidi ya mlozi. Ukikutana na rafiki mbaya, huyo atakumaliza, na vile vyenye ulikuwa navyo vitaisha, utabakia tu kwa jina, kama vile mama mapasa na mapasa yalishaka kufa. Elisa kaacha vitu. Hakuwa kama mdhaifu, hakuwa kama mshenzi, alikuwa mfanyakazi. Dunia ya leo inahitaji wewe. Watu hawatakusamini kwa sababu ya urefu, watakusamini kwa sababu ndani yako muna vitu. Hebu nitangazie baba mwenye kuwa hapa, una vitu. Mama huko hapa, una vitu. Kaka na dada, una vitu. Lakini vile vitu vitajulikana wakati utafanya nini? Utafanya kitu cha kuacha kutoka mdunia, unaingia katika mambo ya Mungu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema ya kwamba Elisa akaendelea na shule, kwa shule la Gilgali, shule la Betheli, shule la Yeriko, shule la Yordani mpaka ng'ambo, kwa sababu hauwezi kupata vitu kwa mtu mwenye kuwa na connection na mbinguni bila kupitia shule. Mwimbaji akaimba, haijalishi waliosema kwako, haijalishi Mapito yako, usiangalie historia yako ndugu. Wewe songa mbele, songa mbele tu, songa mbele tu, neema. Kumbe Elisa amejua kutazama. Maneno manne ya Elisa, la kwanza aliacha, la pili alivumilia katika safari, la tatu alijua kutazama, alijua kutazama na akajua ongea. La nne, nisikilize, la nne la Elisa, alijua kukaa katika mama, katika mabaya, katika mazuri. Hakutaka asumbuliwe na watu, hata kama waliongea wana wa manabii. Me Elisa yeye alikuwa anajua huyu mtu mwenye niko naye vyenye viko yeye yafaa viniambukize. Neno la kushangaza, hakuzubaa. Sasa vijana wa leo mnazubaa, wamama wa leo wanazubaa. Dunia inatafuta watu wenye hawazubai. Hata na Mungu yeye mwenyewe hawezi kutumikisha watu ambao wanazubaa. Mtu kama azubae, hekima zake ni timamu, macho yake ni timamu, maongezi yake ni timamu, kutembea kwake ni timamu, koyesika, kila kitu chote ni timamu, hakuna kitu chochote kenye kiko mbali. Sababu ya nini? Iko na kitu kenye ameona atatosha kwa ule mtu. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu ambaye anafanya kazi kubwa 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 sana. Ilipofika mbali, ilipofika mbali, ilipofika mbali, ilipofika mbali, wakavuka Yordani. Biblia inasema ya kwamba Eliya akamwambia, nimeona ushujaa wako na kuna kitu umeacha. Sasa sina habari zingine, omba utakalo na mimi nikupatie. Nasikia niweke microphone chini. Kumbe Elisa anapata password, anapata sasa kadirisha. Sikia, siku utafika kumilango, unakutana milango inafungwa. Usisubiri milango ifunguliwe. Ukipata kadirisha tu, ingiza kichwa na miguu na kifua, kwenye utaangukia utakutana mtu. Utakutana mtu. Sikia, alonge la sasipe pase. Utakutana nini? Mtu. Na huyo mtu si mwingine ni Yesu Kristo. Kumbe Eliya alipomwambia omba utakalo nikupee. Kumbuka kama na Yesu alikuwa anawaambia kipofu mmoja jina lake Bartimayo, alimwambia unataka nini? Kumbe kuna wakati mtu anaweza kuambia omba utakalo. Sasa ukireve na unasema vibaya, mambo yanaharibika. Hapa njoo kwenye kukukadirisha pale. Elisa akaenda pose, akasema nikireve hapa basi mambo yanaharibisha. Akasema hapa ni mimi, future yangu ya kesho ni mimi, maisha ya kesho ni mimi. Kamwambia ulifanya ishara 7, mimi ninataka double 14, na hakuna mambo ya kwenda mkono wa kulia ama wa kushoto, ni vile ni njogi umeniambia niombe. Na sikia, ukienda kuomba Mungu, kuko watu utaomba bana kucheka, kuko watu utaomba bana kusomea, lakini ukienda kuomba Mungu, la, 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 la. Usiombe mtu wa kidogo, omba Mungu naye atingizike kukiti, aseme tangu nilikuwepo sijawahi ona mama mwenye naomba hivi, sijawahi ona kijana mwenye naomba hivi. Omba utingize kiti cha mbinguni, omba, omba utingize kiti cha mbinguni, sukuma. Biblia inasema akamwambia mzee, njoo vile uliomba. Eliya naye chenye kilikwambia kama aliomba kitu kizito, Eliya akasema umeomba kitu kizito mwanangu, lakini iwe kama uliomba, lakini kuko gharama utafanya. Nitakapotoka kwako na unikazie macho. Tutazame kule mbele, asubuhi inafika. Tuamini Mungu wetu atafanya kazi kubwa.
Kuja kwake Baba na kuomba na kukesha kesha kesha hata kuja kwake Baba. Vyenye viko muwe, vyenye viko muweye. Ewe baba, kuko vitu vyenye viko muweye. Ulibomolaka munyumba yako na Mungu alikukutanisha na mtu, hautapata mwingine mwanaume. Na batangazia Baafrika na batangazia wenye viko Bulaya, batu walishakosa kujua vitu wenye viko mwabo. Amepata wakiana, sasa alishashindwa kujua thamani ya kumtunza. Sasa ndio anaanza kutafuta wengine, hata uwatafute. Me huyu mtu mwenye Mungu alikukutanishaka na yeye, mfanye madivorce, lakini kuko siku moja Mungu atawaulizaka na nguvu zenye aliwapatiaka na wakati aliwapatiaka na amani aliwapatiaka. Ona, tunakimbia mainchi, mavita zimeingia duniani, ni matatizo, lakini kuko mtu ambaye ulimpokeaka vyenye alikupatiaka, anahitaji kuona resultat, anahitaji kuona faida. Bome la katika la banda. Elisa akakaza macho, akaona koti linashuka, akalichukua, akageuka na kupiga hatua. Alipofika ku Yorodani, kwa sababu alitembea na mtu, Yorodani kasema, mwenye alipita hapa njoo mwenye na vitu. Ukitembea na mtu atakupatia vitu. Gisa alitembea utafanya double juu ya vitu. Akatoka pale akakutana na watoto ya manabii wakamcheka, akaita dubu, sababu vyenye vilikuwa déjà muyeye, vyenye vilikuwa déjà muyeye vilikuwa vishabadilika. Mambo ya kuchunga kondoo na ng'ombe rie haliko tena, lakini kwa sababu vyenye vilikuwa tayari muyeye ilikuwa déjà na communication. Kuko kitu nimefikiri hapa, ina maana Elia alipofika mbinguni alisema kuna kazi niliacha nilifanya kule, na hiyo kazi kama hamuisapoti jina langu halitaendelea kutajwa. Kumbe Elisa naye mbingu njogi, sina mafikiri, ninafunuliwa hilo tu, niko ninaona na niko ninafikiria. Yawezekana raporo yenye Elia alitoa kule, alisema kuna mtoto mwenye aliachaka bitu akaacha vya kufaidika kwake, mimi akatafuta ili kusikosekane lamplasa. Sikia, hakuna kitu kizuri kama lamplasa kujaza goli kwa dakika la mwisho. Lamplasa akuye mpaka piga kufra kwa dakika 5 tu ama 3. Yeah! Watu wote mpaka ile siku watangazaji wa habari watasema huyu kijana muwe mnamchunga tu, akuye tu kuyaza awe la plasa. Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho, gharama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu. Dubu likakatakata vijana waliomcheka. Baada ya pale, Biblia inasema ya kwamba akaingia Yeriko, akakutana ng'ombe zinazaa mapooza, mbuzi usiseme, kondoo usiseme, wanawake wanazaa vilema. Kumbe panahitaji mtu. Sasa Elisa hangefunuliwa habari za shida yenye kuwa Yeriko kabla hajatembea na mtu. Sasa nataka nikutume leo jioni. Unatembea na mtu gani? Ana faida gani na wewe? Ana faida gani na familia yenu? Ana faida gani na nchi yenu? Ana faida gani na kanisa yenu? Ana faida gani na maisha yako? Ukiona tu huyo mtu hana faida, na kutangazia, na kutangazia, hakuna mambo mengine nimekuletea. Usichunge jioni, usichunge nini jioni. Sikia, kumbe alitembeaka na mtu mwenye kuwa na kapasite yenye namzidia kusudi apokee yenye iko nayo, ilifaa vumilia kwenye watapita kote. Ndio maana nilikuimbia kawimbo kanasema, haijalishi waliosema kwako, Haijalishi kuzaliwa kwenye ulizaliwa Msununu, sijua wapi, mwenteriere moja, village moja ya hatari. Haijalishi vile. Mimi kwenye nimezaliwa village moja huko Bibokoboko, Bivumu, huko huko Kongo, huko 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 kwa area, kwa wilaya ya Fizi huko. Lakini namshukuru Mungu aliye asiyebadilika, utunza ndege ndogo na mimi kadhalika. Sikia nikupe ufunuo ili nishuke kwa maneno yangu ambayo nataka kuyaongea nikamalizie. Lima, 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 lima. Etongolo lolendese, tongolo. Tanda sikaso. Sikia. Alipoingia Yeriko, sikia nikupatia ufunuo na unitege masikio sana. Alipoingia Yeriko akakutana jina ni problem. Sasa tuko na majina ya mingi. Babuja anaitwa mateso. Bengine wanaitwa kaburi. Bengine wanaitwa utaniona leo. Wengine majina ba machozi. Sasa ukiona sandase ya kwenye walitoka na wenye walitaka majina, iko na problem. Hawakukaribia kama mtu, ina maana walikaribia vitu vingine. Bakizala katoto kana kufa. Sasa akaona ile jina ya fani ilifanyia deliverance. Na kutuma leo, wewe mtu mwenye ulikutembea na Mungu, ulimpokea Yesu Kristo kuwa na mwokozi wako. Sasa kwa nini hauwezi kufanya research ujue pase ya wakwenu na ujue prese ya leo, fitire ya kesho benye batatoka muwe ni milioni za watu baishi salama. Akafanya research ya jina Yeriko. Kumbe alipoingia mwagano ya kale akakutana Yeriko ni problem. Njo kwenye kuko vitu vilisagana sagana. Akasema hivi, nikikutana nilitembea na mwanaume na nilishapata nguvu za dabu, yafaa sasa hapa niache monima. Akaingia msandase ya kufunuliwa. Sukuma ya Mungu atembea na watu wenye hawafunuliwi. Mungu atembea na watu wenye hawaoni. Mungu atembea na watu wenye hawataki kujenga nini jina. Sikia, Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema okay, mwende mtafute chumvi. Kumbe iko anatabiri. Yesu anasema mimi ni chumvi ya ulimwengu. Sasa mbingu zikasema huyu jo hivi anaagusa kuchumvi, na mimi mwenye ninakaa mbinguni niko chumvi ya ulimwengu. Sa nikichelewa kusapoti hii huduma vitu vinaharibika. Sasa kujibiwa kwako haiko Mungu, ni wewe umechelewa. Sasa Elisa akasema mlete chumvi. Mbingu zikasema okay, huyu pete anaanza kunitarishia, kwa sababu agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Baada ya hapo mbingu zikashuka na kufanya ishara. Sikia nikwambie, mbingu zikasema tuna support habari za chumvi. Chumvi ya kuingia mboga na mboga zinasikilikana ziko tamu. Leo mimi ni chumvi ya ulimwengu, nitaingia mumaji. Kumbe sasa banakuwa mapasi chumvi na maji. Yeye anasema mimi ni maji ya uzima. Msikilie. Tupate sasa mtu mwenye alitembea na mtu. Hauwezi kutembea na mtu wa kapasite ya juu ukose kufunuliwa. Ukikosa kufunuliwa, ina maana mtu mwenye mlitembea naye ni kirofa, ni duru, ni mpumbafu, ni mjinga, ni mshenzi. Mtanisamea kwa sababu nimeongea hivyo, lakini unakutana mtu anakufa mara tano, kasema mbili tu, mtu anakufa wakati hajijui wakati wako. Ina maana utafute mtu ambaye atapata kufundisha ili ujue wakati wako. Hata na Yesu anatumika kwa wakati, manabii wanatumika kwa wakati, na mimi Mathayo natumika kwa wakati, na wewe nimekuletea ujumbe jana niko muwaye. Jamani, mama, familia yako mko vitu. Baba, muwaye mko vitu. Nchi mko na vitu. Mkiradha tu mambo yanaharibika. Bombe la tata. Niko karibu kushuka kwa neno fondation. Sikia sasa kenye kimenishangaza. Hapa kenye kimenishangaza. Akasema mwende mubimelange. Yeah. Kumbe projet ya kufanya mix ya kuanza kale. Kuko kitu nataka niongea. Elisa akasema mwende mumwange mchemichemi. Sasa kumbe hakuna chemichemi tunayo ingine, ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa nataka niulize mtu, Unapelekaka vyako wapi? Ulichangaka chumvi na nini? Ni nani aliye kusaidia kukutosha mahali upo ukafika na mahali pengine? Elisa hakuachia hapo. Alikuwa na maneno matatu makubwa, maneno matatu makubwa. Neno la kwanza, alijuaka kwenye baba yake mwalimu alikuwa anashotea baraka kwa mlima wapi? Wa Karmeli. Sasa una mlima gani? Mlima wetu tunao, hakuna mlima mwingine, ni mneno. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama, bali neno litasimama. Akaishi mneno. Neno la pili la Elisa, alikuwa anajua njia yenye anaweza kupitia kutatokea baraka. Neno la tatu, alikuwa anajua kusikiliza shida za raia. Sasa shida tunayo, unakutana mtu anakuwa mchungaji, hata sikia tena masauti ya kondoo. Unakutana mtu anakuwa general, anaona wengine masoda hawana kitu. Unakutana mtu anapewa kampuni kuiongoza na kuwa manager. Unaona anaanza kujikamata saa mtu hata semesha watu. Anaanza kukupepea tu watu hivi. Ulia unyoroshe hivi, mambo inakuwa shida. Hata unyoroshe hivi, ipo siku bale wenye mnatembea nao panaweza kuwa faida kwa watoto wenu. Usikose kuvumbua hiki kitu nimalizie. Ujua kwamba kwenye unapitia kuko mtu mwenye atakusaidia. Elisa alifanya ishara 10 na ngapi? 10 na ngapi? 14. Alikosaka nafasi ya kupata kwenye talalaka. Biblia inasema alipofika Shunemu. Sasa Shunemu kulikuwa mama mingi. Mama Debora walikuwa pale, mama Memakle, mama BF na Baeli na wengine na wengine. Mama wa Shunemu. Sasa tupate mama mafamilia, mama mdunia, mama mwinchi, mama mweria, mama katika familia mwenye atakuwa kama huyu mama wa Shunemu. Mama wa Shunemu alikuwa na maneno manne ama matano. Neno la kwanza, alikuwa mtiifu kwa mmeo. La pili, alikuwa anajua ongea. La tatu, anajua kunyenyekea. Kuna mama bana poromoka, kunaweza kama ni gari za nani za biashara za kutoka Mombasa zenye zimekatika fre. Mama anaporomoka na bwana yake amheshimu na babo yake aheshimu. Kumbe hajua kama alitokaka kwao kuna wenye aliachaka hapa kusudi ajenge hii nyumba. Tana mama anaporomoka mpaka meno 24 zinaonekana mkini. Anaporomoka mchana asubuhi haraka kana kusema utana amesha tukamata maposition fulani hata uyakamate. Jua tu huyo mtu ulikutanaka naye mume wako, ukijua faida yake utamkamata vizuri. Nataka niingie kwa kumalizia. Biblia inasema ya kwamba huyu mama hakuwa na mtoto mwanaume bado, lakini mbingu zikabariki, zikafanya ishara na zikaonekana. Ziliposhuka, sema shuka, ziliposhuka mama akajua mahali pa kupeleka shida. Kamwambia mume wake, nimemuona mtu, bahatika sasa uone mtu. Naona mundu, nimemuona mtu. Yo, banani watafunuliwa. Nimemuona mtu, nimemuona mtu ambaye yuko tofauti na wengine. Unikubali tuwe tunampatia chakula. Desian akasema, na katika kumuona huyo mtu nimeona ndani yake tu tumjengei. Asikuwa anapita tena na kurudia, lakini katika mgini huyu wa Shunemu au analala kwetu. Kumbe wamama ba mingi balikuwa mule hawakufunuliwa. Mama akajua shida yake, yeye hana dawa, yeye hana jibu, lakini mwenye anaweza kumfikia mservisa za mbinguni, mwedikota za mbinguni, pako mtu. Uko gharama utafanya kusudi mtu mwenye iko na mtu Mwenye iko na vitu vya mbinguni akuachie navyo. Unaona tu nabii unamdharau, mchungaji wako unamdharau, pasteri unamdharau, mtoto unamdharau. Kumbe ule mtoto umedharau, kesho takuwa nani rais wa nchi? Kumbe kwa ajili ya kuto kujua faida ya mtu, ndio maana ufike kuvitu na ndio maana upokee baraka. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu ambaye alifanya kazi kubwa. Hapa ndio kwenye kuko dondosa. Sasa yule mama hakuwekaka nyumba tu hivi, akafanya gharama, meza akaweka, taa akaweka, chakula kila siku itwayo leo analeta chakula. Ilipokuwa heri wawili kuliko mmoja. Hata kama Gehazi hakufanyaka ishara, me Elisa hakufunuliwaka, me Gehazi kwa macho yake ndio kwenye alikuwa anaishia. Kamwambia mzee, hapa katika familia hii sisiki yake kelele ya mtoto, me huyu mama hana mtoto. Kumbe mama bwana yako akizubaa, akirêver, Swahili ya Kongo tunachanga na French na Kifaransa, akirêver tu, ukiona na rêver, kuambie usichunge mambo mengine, weye tu mama amuka. Ukiona mama na baba wanarêver wanazubaa, weye tu, weye tu, weye tu, sisimuka na upige hatua, utafute mtu. Gehazi akatangaza, ndio tangazo la Gehazi alitangaza kanini? Usome mu Biblia, siaona kwenye Gehazi tena alifunuliwa mambo mengine. Kisha Gehazi, Elisa akamwambia kamwite yule Mshunami. Tangazo ni hili, kuko mtu atakuambia akuite, kuko mtu ambaye atasema mwite fulani akuite. Siku atakuita utaingia mparelo ya presidency mwikuluni, hakuna mtu atakuzuia. Sababu ya nini? Umepata mtu. Siku ya Daudi hakuna kitu kingine kenye kilimsaidiaka, ni kwa sababu alijua kujipeleka mahali. Sikia, watu wa kujipeleka mahali mbingu haziwachaki. Sasa unaweza kupewa vitu na watu, lakini venye mbingu zinakupatia watu hawatalielewa haraka. Sasa usichunge watu wakuelewe, subiri tu gisi Mungu mnaelewana na yeye, utembee na Mungu zaidi kuliko kutembea na watu. Nataka nimalizie katika neno hili na unisikie sana. Hapa ndio kwenye niko neno kubwa sana. Akamwambia wakati kama na huu utazaa mtoto. Mama akazaa. Baada ya kuzaa punde kidogo mtoto kagonjwa akafa. Sasa sikia vyenye viko muwe. Bandugu, la kushangaza, huyu mama kuna vitu viwili. Huyu mama alikuwa kama jiwe la gumegume. Mtoto anakufa kisha hakupigaka kelele. Angekuwa wewe mama machozi, ungemwagika machozi yako mpaka yanagonga udongo. Ungeimba, utaenda wapimie wabu na zingine zenye hivi, nitaenda wapi? Sikia, mama akafanya kapaste, akaingia kwenye mzani, akasema haiko mimi njoo niliongeaka na mtu wa mbinguni, mwenye aliongeaka ni nabii. Kumbe sina habari za kuambia mume wangu mtoto amekufa, sababu hakufunuliwaka. Ilifo sasa nijua adrese kwenye ule mtu yupo, na njoo mwenye atajua habari, njoo mwenye rehema nitazaa. Sasa kwa hiyo sitaenda kwa mbinguni, sijue mbingu, me niende kwa nani? Kwa mtu. Kumbe huyo mtu si mwingine ni Elisa. Sasa jua Elisa wako. Ukikosa kujua Elisa wako unaharibisha vitu. Ashukuriwa Mwenyezi Mungu. Akapeleka maiti, akajua address. Tuko na Wakristo wa mingi bikianza kukomala byaba bilisha kufa, anavipeleka tena mwafumu, na kwenye unavipeleka vinakufa na vinaenda kufa lote, vinakufa na vinaenda kufa lote. Geuka, geuka kusudi ufanye nini? Upeleke vitu muofisi ya mtu. Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo akapiga hatua na mtumishi na akaweka briefing. Ewe mtumishi, nyinyi ni wakaongea ongea, siongee neno, baki kuuliza habari ni vipi, useme amani ni salama. Salama, salama kwa Yesu ni salama. Salama, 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 salama kwa Yesu ni salama. Salama, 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 salama kwa Yesu ni salama. Kamwambia Gehazi, wende ukutane na yule mama Mshunami. Akapewa fimbo, hata wakupatie kama hauya kuwa na kitu.
Kuwa na vitu, karama za ishara, karama za kufunuliwa, karama za kuita Mungu. Lakini Gehazi, Gehazi, wewe Gehazi, Gehazi wewe, wewe Gehazi wewe, siku gani utajua faida ya mtu mwenye kuwa naye? Akatangulia Gehazi. Kumbe mama alikuwa alishajua kapasite ya Gehazi. Yeye tu ni kutoa habari ndani ya Gehazi na komea. Nataka kumaliza. Sasa ukikutana na mtu kama ule na unaona kapasite yake, jua kumfanyia deliverance mbele ya wakati ili mambo yasiharibike. Biblia inasema ya kwamba Elisa mama akamwambia sitakuacha, tushuke, nimeacha kwenye ofisi yako mko huduma ya mahitaji. Wakashuka, aliposhuka akakutana maiti. Aliacha vitanda na mataa, mimi aliporudia akutana maiti. Sasa sikia mwanaume Gehazi nje, mama nje, anaingia na mapambano. Hapa tumesoma, wamesema ya kwamba kinywa kwa kinywa, macho kwa macho, mikono kwa mikono. Sasa Biblia inasema ya kwamba mbingu zilipoona akasema hata tukichelewa na mwenye alikuya kutuambia raporo Elia kama aliacha mtu mtere, haiko kama Yoshua mwenye alienda bila kuacha la plasa. Sasa mimi niliacha mtu la plasa mtere, yafaa goli zingie, shetani asipate mlango. Sikia, ukiacha mtoto mwenye ultrain, yafaa kwenye utakuwa hata ukiwa mbinguni uwe unasikia raporo wakishangilia, baseme kule kawana kule anawasha moto mkanisa, kawana kule kwa kitare yake anawasha moto, kwa sente anawasha moto, kwa nyimbo anawasha moto. Sikia, usitembee na mtu mjuzi kisha uwe kiroho. Usitembee na mtu wa kiroho ukose Roho Mtakatifu. Namaliza nikisema ya kwamba Biblia inasema baada ya hapo akatembea akafanya sasa huduma ya kushukuru Mungu, akaabudu. Tunakuabudu e Bwana, tunakuabudu wewe wastahili, e Bwana, wewe wastahili, wewe wastahili, e Bwana, wewe wastahili. Sikia, Elisa alikompoze vitu vitatu. Yesu alisemaka nitakufa nimalize siku ngapi? Siku tatu. Elisa akasema yafaa nifanye vitu viwili, ya tatu itakuwa ni shukurani ya mama na watoto pamoja na Gehazi. Sikia, unaweza kufanya kitu na ukiongeza kingine kitu cha tatu itakuwa alama ya watu watashukuru na kupiga kelele. Hata siku Daudi alipiganaka vita, alipoingia Daudi akaanzia wapi? Mpresidency. Lakini sikia kitu nimefunuliwa hapa. Daudi alitumikisha vyombo vyake vyote, lakini kumbe akaacha chombo, na kile chombo kilikuwa kinaitwa komeo. Sasa kile komeo haingefanya kazi ya peke, ilibidi kuonekane kitu kinaitwa jiwe. Kumbe sasa jiwe na si mwingine ni Yesu Kristo. Sasa mbingu zilipoona huyu Daudi amekamata komeo na akaweka jiwe, basi mbingu zikasema yafaa sie tuwe watatu. Sasa sikia mafunuo ya Daudi. Daudi akasema nisichelewe hapa hapa. Sasa nikishamaliza kutupa jiwe kwa ajili ya huyu kijana, hata kama nilikuwa wa munane, yafaa nigeuze kitu kingine, nifanye ishara ili nieneze kitu ambacho kitakamilika. Yafaa nikate kichwa. Kumbe kukata kichwa anakompose mwagano la kale, neno Mungu alisemaka, hamtakuwa mikia, mtakuwa kichwa. Sasa hautapata watu ambao wataimba usifiwe Yesu Kristo, uokozi mzuri kabisa, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nita kuona. Yaga, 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 yaga. Hey!
Nikuombee. Tunza ndege ndogo na mimi kadhalika. Namshukuru Mungu asiyebadilika. Tunza ndege ndogo na mimi kadhalika. Isitikisi hemela tata. Namshukuru Mungu asiyebadilika. Tunza ndege ndogo na mimi kadhalika. Egas ebilanda akalala tena juu yake, mtoto akapiga chafya. Kuko vyenye bilikufaka. Unahitaji mpiga chafya, utapata mtu. Siku utapata mtu vyenye bilikufaka. Aha, vitafufuka. Ina maana yawezekana ulikosaka nguvu za maombi, vyako vilikufaka vinakosa je? Nitafuta mtu sasa ufanye gharama. Yawezekana utanunua maziwa, hayo maziwa ukimpea, yeye ni nabii, kazi itafanyika, vyenye vilikufaka vitafufuka. Nakumbuka hata na Eliya alipofika Sarepta, mama mtoto akafa, akamletea mtoto amekufa, kwa sababu ndani ya Elisa mlikuwa vitu, kafufuka. Mesoma maneno ya Mungu kitabu cha Matendo ya Mitume, na ni hapo ninamalizia.
Amen.
Atawale, atawale, mwambie Yesu, atawale, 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 mwambie Yesu, atawale, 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 mwambie Yesu, atawale. Paulo anaongea neno la Mungu. Kulikuwa ka protokola inaitwa utu. Siku zikawa nyingi, akasinzia, akaanguka. Watu wakapiga kelele. Kwa watu wako wanapiga kelele, wanasubiri wewe ndio mtu ili ushuke ufufule venye vilikufaka. Usichunge batu bakuite, usichunge batu baendelee kulia. Wewe ndio jibu. Mungu alikuweka kwa dunia akasema utawale, umiliki na uongozi. Ukifika fasi unakutana watu yuko mdimasio fulani, usichunge vitu, panda level na kisha ufufule vyenye vilikufaka. Dunia haitakufuata sababu ya kugeuza mwili wako. Dunia haitakufuata sababu ya kuvala makola. Dunia haitakufuata sababu ya kufanya vitu vingine. Dunia itakufuata sababu vyenye viko muweye viko vinafufule vyenye vilikufaka. Akatoa tangazo Paulo aliposhuka, akaanguka kwenye maiti ya Utuko, akawaambia msipige kelele, msifanye ghasia. Yule aliyekuwa amekufa amefufuka. Vyenye viko muweye vifufule vyenye vilikufa. Pokeeni neno la Mungu na Mungu awabariki. Nataka niwaombee. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, napiga magoti hapo kwa kuwaombea hao watu wote watakaofuata hili neno, akiwa ni mama iko na wenye vilikufa, baba, biashara yao, watoto yao hawaolewi. Kuanza saa hii ninatangaza nikipiga magoti kwenye haya madhabahu, mkono wako uonekane na ujidhihirishe katika huduma zote, nuru yako itende kazi na uonekane leo na hata milele, mjina la Yesu Kristo, amen.